Ngoja niwape siri, mabinti mko hapa. Hata kama ni hamuko hapa, wapo kwenye radio wananisikiliza. Wapo YouTube wananisikiliza. Wewe jifanye unisikilizi, wenzako wananisikiliza kule kwa makini. Ngoja nikupe siri ya kuwakwepa wanaume matapeli. Akija kwako akakwambia dada, mimi nakupenda, maana gia wanaotumia siku hizi vijana nitakuoa, nataka nikuoe. Muulize maswali matatu. Unasema nakupenda, nataka nikuoe. Nakuuliza kwa mara ya kwanza. Uwe serious, unasemaje? Ah, niko serious, nataka nikuoe. Kwa mara ya pili unasemaje? Niko serious, nataka nikuoe. Mara ya mwisho ya tatu, uko serious? Mimi sitaniwi. Ah, niko serious, niko serious. Mfanyie surprise. Siku mkimaliza ibada kanisani, mwambie mchungaji anakuita ofisini. Mchungaji anakuita ofisini kule. Mimi Kimaro, mchungaji anakuita ofisini kule, anataka onane na wewe. Ah, mbona sina appointment? Mchungaji kumuona ni shida, mpaka ndo neema imetokea ofisini, tuende. Anaingia kwa mchungaji na wewe uko nyuma yake. Akitia timu tuchwa na wewe uko ndani. Mchungaji yetu nanita? Mimi nimeona tujitambulishe kwa baba. Maana baba yetu Kimaro ndio baba yetu anayetulea, anayetutunza. Sasa tukaona lile jambo lilolisema tusilianze gizani. Baba tuweke mikono, atuombee, mwambie baba kwamba unataka kunioa na unataka sasa tuanzishe uchumba. Kwa hiyo baba, ili tuanze safari kwa amani yetu ya uchumba, baba tuwaokee mikono, tusije tukajaribiwa tukaanza kucheza mpira wa mtani jembe kabla ya kusajiliwa na TFF. Kwa hiyo tuombewe, tuombewe kabisa. Anaanza ho, sasa mbona unafanya haraka? Ha? Haraka ya wapi? Nilikuuliza mara tatu. Are you serious? Ukisema yeah. Baba tuombee. Alafu kingine, baba, pasta wetu nakusihi Jumapili ijayo utangaze kanisani kwamba sisi tunaanzisha safari ya uchumba na huyu, ili kama kuna wengine walikuwa wanamnyemelea wajue application sasa iko full tayari, imeshajazwa. Mimi ndio mkusudiwa, ndio mlengwa wake, ndio mtarajiwa. Kanisa waendelee kutuombea. Kama alikuwa tapeli, anaondoka ofisini bila kuaga. Ndio unamwambia kaisome namba. Mimi ni mtoto wa watu ambaye sitaniwi. Kama ulifikiri ni wa kuchezewa chezewa, mimi kwangu mutapata tabu sana. Matapeli mutapata tabu sana, kwa sababu mimi sitaniwi. Yesu ni Bwana, ameniokoa, amenibadilisha, nimekuwa kiumbe kipya. Mwili wangu ni wa thamani, siwezi kufanya gari la mkaa. Sasa shida unajirahisi mno. Oh, nikionekana nani, kwa hiyo soko linasumbua. Oh, nikina haya, jipeleke. Ndio maana nakwambia, nilisema siku moja maneno magumu ambayo watu hawataki kuyasikia. Na kwa kuwa mimi ni mzee wa kujilipua, sina shida. Najilipua tu. Mahubiri yangu yana tabu wakati mwingine, yananikosesha na watu, napoteza marafiki, nakosa vitu vingi, lakini nimeamua kujitoa muhanga. Nimeamua kujitoa muhanga ili kanisa likae kwenye laini. Nimeamua kujitoa sadaka ili watu wakae level. Haleluya. Najua maneno haya yanakuumiza, lakini hatuna namna. Kama watumishi wa Mungu, Mungu aliyotuweka, kwanza sisi mnatuonea, mnasema tunasema maneno magumu. Mungemsikia Yesu mwenyewe, wewe ungekoma.